Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Ahlan wa sahlan, karibu katika kipindi chetu bora, kipindi cha Sayari ya Wanawake.
Asante sana kwa kunikaribisha katika hii TV AQ Online kuja kueleza shughuli mbalimbali ambazo mimi ninazifanya kama mwanamke na wanawake wenzangu.
Hii ni taasisi ambayo inadili na masuala ya mazao mbalimbali. Sasa tungependa kujua ni mazao yapi hayo ambayo mnadili nayo katika kampuni yenu ya Rumzaharaini.
Rumzaharain Investment yenyewe imesajiliwa kisheria, tumesajili BRELA na tunafanya shughuli zetu kwa kisheria. Tumesema kwamba tuna mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali. Tunalima mazao mbalimbali, tunalima mazao ya korosho, tunalima muhogo, tunalima ufuta, tunalima karanga na njugu. Lakini tumekuwa tumebobea zaidi kwenye mazao makubwa mawili, zao la korosho na zao la muhogo. Kuna mashine ambayo tunaita grater ambayo yeye yenyewe inasaga saga yule muhogo na ponda ponda, kwa sababu unga wa kwetu tunaita high quality cassava flour, unga bora wa muhogo. Ubora wake unatofautiana katika namna ya uandaaji, ikiwa muhogo ni ule ule, lakini namna yake ya matayarisho ndio ambayo inatofautiana.
Mashallah. Kwa hakika Rumzaharaini mmejipanga kisawasawa, kama ninavyoona kwamba kuna uzalishaji wa mbegu mbalimbali hususan za mazao ya nafaka kama unga wa muhogo.
Sisi namna tunavyozalisha ule unga tunazalisha katika tunaweka uko katika namna mbalimbali, yani uko kwenye unga wa muhogo ambao ni pure, haujachanganywa na kitu chochote, lakini tuna unga wa muhogo ambao umechanganywa na mahindi, na kuna unga wa muhogo ambao umechanganywa na mtama, lakini kuna unga wa lishe ambao ndani yake kuna muhogo, yani ile lishe kama ya watoto na wagonjwa.